Kwa ndugu zangu wa Zanzibar, wito wetu lazima tujenge chama imara cha CUF. Wanakafu wenzenu wa Tanzania bara ndio ndugu zenu.
Profesa Lipumba amesema wakati umefika sasa kwa viongozi hao kukaa pamoja na kujadili mbinu bora na kujiwekea mikakati itowapatia fursa wananchi ya kukuza demokrasia kwa kuwachagua viongozi makini wanaojali maendeleo ya wananchi. Akizungumza na wanachama wa wilaya sita kichama huko Malindi, amesema bado ataendelea kusimamia chama hicho ili kuwa na nguvu za pamoja kwa faida ya wananchi.
Chama, katibu mkuu wa chama hawezi kuondolewa, anaweza kuondolewa tu na mkutano mkuu wa chama. Na kwa kuwa kipindi chetu cha muda wa uongozi unakaribia, patakuwa na mkutano mkuu. Akitaka kugombea, tutatazama, atapitishwa na vikao husika na anaweza akagombea. Kama hawezi kugombea, itakuwa ni swala lingine. Lakini kwa sasa katiba ile ile inatuongoza kwamba katibu mkuu unafanya kazi kufuatana na katiba. Kwa sababu yoyote ukishindwa kutekeleza wajibu wako, basi.
Wakitoa nasaha zao kwa wanachama hao, kaimu katibu mkuu wa CUF ndugu Khalifa Suleiman na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki ndugu Hatibu Mnyaa wamewataka wanachama wa chama hicho kubadilika na kuaminiana kwa kuijenga CUF mpya na sio kuendelea na ubinafsi ndani ya chama hicho.
Wote mnajua leo pahali tulipo, tunataka kuanza upya. Uchaguzi ujao wa 2020 hatuna hata kiti kimoja katika baraza la wawakilishi, na ni saa sana kuanza afresh zero. Nini kilichopelekea mambo haya? Hizi ndio nasaha nazotaka kuzitoa.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.